Ingawa si mwisho kwa muhimu sana, lakini wewe pia umekuwa mjasiriamali.
Naam.
Hali ya biashara kwa sasa hali ikoje?
Hey, ndugu yangu, hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa sababu bahati nzuri sana toka kukua kwangu kote nimekuwa nikijishughulisha na shughuli za ujasiriamali, lakini katika kipindi ambacho naweza kukuambia kwamba kina changamoto zilizopitiliza ni katika kipindi hiki cha miaka 10 ya Magufuli. Na kama ataweza kushauriwa, basi ni vizuri pia wamshauri, wamwambie ukweli kwamba huku mitaani hali ni mbaya kupita maelezo. Biashara haziendi kwa sababu mzunguko wa fedha haupo, lakini pia kodi zimekuwa nyingi nyingi. Hebu fikiria mfano, leo wameleta vitambulisho vya wajasiriamali, wanakusanya hao waliowatuma waende wakakusanya, wanakusanya mpaka kwa wauza maembe ambao mtaji wao ni shilingi 2000, kwamba haruhusiwi mtu kuuza maembe ya kwenye mti wake kuyapeleka sokoni kama hana kitambulisho cha mjasiriamali cha shilingi 20,000. Na wakati huo huo huyo mtu akifika sokoni anaambiwa kwamba anatakiwa kulipia pango la ofisi la kupangisha kizimba. Sasa 20,000 yake umeichukua, na ile tuliyokuwa tunaita ushuru walichokibadilisha, umebadilika lugha tu kwamba ile ni pango la kizimba. Ndio yanayoendelea huko. Kwa hiyo kama alifikiria kwamba amewasaidia Watanzania, ni mwambie tu kwamba amewaumiza Watanzania. Watanzania wameumia kupita kawaida kupitia vitambulisho, lakini pia kupitia lugha zinazobadilika kutoka ushuru kwenda pango la vizimba. Hata naenda hapa sokoni kwenye halmashauri yetu hiyo utakuta watu wanatozwa hela shilingi 6,000 kwa mwezi, ambayo ni 200 ile ile ya ushuru, wanaambia ni pango la kizimba, wakati jambo halikuwepo kabla ya hapo. Kwa hiyo kilichobadilika pale kutoka ushuru kwenda pango la kizimba. Kwa ndio hali halisi inayoendelea katika taifa letu.
Waziri Mpango kabla baada ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri kwa awamu nyingine tena kuwa waziri wa fedha, alimwambia Mheshimiwa Rais kwamba uchumi tumefikia uchumi wa kati kama nchi, lakini akaeleza kwamba jimboni kwake hali inakuwa mbaya ya kiuchumi kwa wananchi wake. Unatafsiri nini katika lugha hiyo?
Ninampongeza kwanza kwa sababu ameamua kufunguka, amekuwa mkweli. Walio wengi wamekuwa hawataki kumwambia rais hali halisi, sijui wanamuogopa, na mimi naomba wasimuogope rais, ila wamheshimu kama vile mimi ambavyo namheshimu na Mpango namheshimu. Kila alichokieleza Mpango ndio hali halisi, na sio kwenye jimbo la Mpango tu. Hiyo hali ndio Tanzania nzima. Na hivi tunavyozungumza sisi wengine ni wajasiriamali, lakini tuna ndugu zetu ambao ni wafanyabiashara. Wengi wamefunga biashara, wamekimbilia Zambia, na wengine wamekimbilia nje ya nchi, na wengine wamefunga biashara sasa hivi wanakimbilia kwenye kilimo. Lakini nako tunaanza kuziona kwamba chokochoko nako zinakuja, nako wanataka kuja kwanza kuyafuatilia mapato kwenye ufugaji na kwenye kilimo. Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu, na kama tutaendelea hivi, ninaamini baada ya miaka 10 inayokuja Tanzania tutakuwa katika kiwango cha umaskini ambacho hakijawahi kutokea katika taifa hili.
Ungepata bahati ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais au kualikwa Ikulu na kuzungumzia masuala ya wajasiriamali hasa katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, ungemwambia nini Mheshimiwa Rais?
Ningemwambia hali ni ngumu, nisingepepesha macho. Ningemwambia hali ni ngumu, ningemwambia sasa hivi atoe fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo waweze kufika mahali waweze kufanya shughuli zao kwa uhuru, na yani wafanye kazi zao kwa uhuru, lakini pia kodi zozote zile ambazo ni kero kwao zinasababisha kuwarudisha nyuma, ningemshauri rais wangu kwamba aziondoe na ifike mahali watoe nafasi sasa kwa vijana, hususan vijana wa jasiriamali wadogo ndio ambao wanaobeba uchumi wa taifa na ndio waliozishikilia familia zizo nyingi, kwamba wapunguziwe masharti mengi. Lakini pia taasisi zetu za kifedha ambazo zinahusika kutoa mikopo zipunguze masharti, kwa sababu fedha zilizotengwa na halmashauri kwa ajili ya mikopo kwa vijana, wanawake pamoja na walemavu zimekuwa na masharti magumu sana ambayo yanawalazimisha watu wawe na mradi wa pamoja. Ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Mtu hawezi akawa na mradi wa pamoja, mioyo hamwezi kufanana. Kwa vyovyote vile mtagombana tu na mtaibiana. Sasa matokeo yake wameingia kwenye uongo, wanatafuta mradi wa mtu, wanajifanya kama ni mradi wa pamoja. Sasa hayo yanayoendelea, na ndio maana watu wanafika mahali wanasema hela watu hawaji kuchukua halmashauri zisizo na masharti. Masharti yamekuwa ni magumu mno, hayawezekani. Naomba kijana yeyote yule ambaye anajiamini utafute tu taratibu akaombe hiyo mikopo halmashauri, awe peke yake, wawe wawili, wawe watatu, lakini kusiwe na masharti ambayo yamepitiliza.
Uhuru wa habari, wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa vyombo vya habari hapa nchini. Sijui kwa sasa ndani ya miaka 10 hii uhuru wa habari umeuonaje?
Vyombo vya habari vimenyamazishwa. Vyombo vya habari havitoi taarifa hali halisi iliyokuwepo katika nchi hii, zinatoa taarifa za kuwafurahisha wakubwa. Sasa mimi kama Mwangomale, mimi kama KK, mimi kama mtu ambaye nimekuwepo kama kiongozi kuangalia na jinsi watu wanavyoendelea kunungunika na waandishi wa habari wengi ambao tumekuwa tukikutana nao na kuwapa baadhi ya taarifa na wamekuwa wakishindwa kuzitoa hewani kwa kuogopa kwamba vyombo vyao vya habari vitashughulikiwa. Ningeshauri tu kwamba mamlaka zinazohusika ziruhusu vyombo vya habari viweze kuwasemea wananchi, kwa sababu hivi tunavyozungumza sisi wengine tunatamani tupumue, tupate mahali tupate mkutano, tuzungumze, tuwaambie yale ambayo yanaendelea katika taifa hili, lakini tumezuiliwa, huku polisi wamekuwa wakituandama. Sasa matokeo yake sasa vyombo vya habari kama havitakuwa huru, basi na maana sauti za wananchi zimenyamazishwa, na hawa watu wanaendelea kusema mioyoni, wamekuwa wakitoa machozi mioyoni, lakini hawawezi kusema, sura zao zinaonyesha kwamba wanacheka, lakini huku wana kilio mioyoni mwao. Kwa hiyo ndio hali inayoendelea kwa sasa.
Vyombo vya habari ni kama vinyamazishwa, kwa sababu leo hii uko hapa mbele ya kamera ya Nyikani TV, sisi tumekufikia na sasa tunazungumza na wewe, na wewe upo huru kuzungumza. Nini kinachowatia hofu watu wengine kuzungumza labda mambo haya ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na maendeleo kwa ujumla?
Ya, mimi ninachojua ni kwamba naongea na chombo cha habari na pia sina uhakika sana kama haya yote niliyoyasema yanaweza kufika. Inawezekana pia yakapunguzwa. Kwa hiyo ndio ninachokijua, kwa sababu kipindi ambacho tulikuwa tukiendelea siku za nyuma tulikuwa tunaona kwamba matukio yanaandikwa ndio yaliyoweza kufichua ufisadi katika taifa hili, na hatimaye ndio tukaweza kumpata hata mgombea huyu anaitwa John Pombe Magufuli. Pengine asingeliweza kupatikana kama visingelikuwa vyombo vya habari, kwa sababu viliendelea kuweka wazi juu ya uovu ya viongozi waliokuwepo madarakani, havikuwa na hofu ya ni nani tutakayemsema. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu hata sasa vyombo vya habari visiendelee, kwa sababu tumeona sasa hivi sheria za kuvifungia vyombo vya habari zimekuwa nyingi mno, na wakati mwingine hata matukio yalikuwa yakiendelea katika kipindi cha uchaguzi na mambo mengine watu walishindwa kuyaandika, lakini ndio kweli wenyewe. Hivi ninavyokuambia mwandishi wa habari, mimi nilikamatwa nikiwa sina kosa, ili tu nizuiliwe nishindwe kupeleka fomu. Kwa hiyo nikakamatwa, nikawekwa ndani, sijafunguliwa mashtaka, sijahojiwa, sijaandika maelezo, sijafanyaje. Lakini mpaka ulipopita muda ndio nikaja kuachiwa. Kwa hiyo vitu kama hivi leo ninapokutana na vyombo vya habari kuwaambia kwamba ndicho nilichoweza kufanya, hakuna chombo cha habari kilichothubutu. Lakini kwa kipindi cha nyuma watu wangenipigia kelele, wangeliona hili. Lakini tumeondolewa kwenye uchaguzi kwa sababu tu viongozi wa mkoa hawataki. Na ili chama kijipime, lakini pia hata tujue kwamba Magufuli aidha anakubalika na Chama cha Mapinduzi kinakubalika, itakiwa waruhusu uchaguzi ufanyike. Ninaamini tu kila mmoja angevuna alichokipanda. Hata Magufuli angevuna alichokipanda, wabunge wetu angevuna alichokipanda, waheshimiwa madiwani wangevuna alichokipanda, na wenye viti wangevuna walichokipanda. Sasa hivi wameshindwa kabisa kwenda kuwajibika kwa watu, kwa sababu pia vyombo vya habari vimeminywa ambavyo ni kwa sauti yetu ya mwisho.
Kama raia wa Tanzania na mkazi wa eneo lako la kata ya Nsalala, unaahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi ambao wamepita wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mustakabali wa taifa na wananchi?
Naam, mimi ni raia na ni raia. Uwepo wa viongozi wengine haumaanishi kwamba mimi sio Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, niko tayari, na hata wakati ya kuomba mawazo wapite wapi ili waweze kuyaendeleza yale tuliyokuwa tumeyaasisi mazuri, kwa sababu naona yote yale tuliyoyaasisi mazuri na hata tulipofikia yameporomoka, yamerudi nyuma, na yaona kwa macho na najisikia uchungu, kwa sababu mtu kibeba mimba, ukilewa mwenyewe ile mimba, alafu kajifungua mtoto, alafu mtoto kamkabidhi mwingine akulelee, alafu kwa naona anadumaa, inaumiza sana. Kwa hiyo nimeona mengi ambayo yameendelea kudumaa kwa kasi kubwa sana, yanaendelea kuniumiza. Kwa hiyo mimi niko tayari kuwasaidia kwa namna ya kwamba kuwapa ushauri nini kifanyike, tuendelee. Lakini kama watafika mahali watanyamaza, basi miaka 5 sio mingi sana, kama wanavyo, miaka 5 sio mingi sana, 25 nafika sasa hivi, baadaye watakuja kuvuna mbele ya wananchi.
Kuna jambo lolote la kimaendeleo ambalo naliona kwamba sasa ni kama linadumaa?
Naam, hususan kwenye upande wa elimu. Upande wa elimu, ndugu mwandishi, nikwambie katika kipindi chetu au kipindi cha kwangu mimi, nimekwambia kata yangu ya Nsalala katika halmashauri ya Mbeya yenye kata 28 tulikuwa tukiongoza kwa kufaulisha watoto, lakini hivi ninavyozungumza tumeshaanguka. Ni muda mfupi tu ambao nimeondoka, tumeanguka. Na matokeo yaliyotoka juzi ya mtihani wa form 4 inaonekana tumepata 0 watoto 54. Unapozungumzia 0 watoto 54 ni kundi kubwa sana. Hao watoto ukiamua Mmoja mmoja wa mtoto umpe nondo, waambie nenda kafanye uhalifu mitaani. Siku hiyo watu wanaamka asubuhi wakute watu wamepigwa nondo, watu 54, yatakuwa ni maafa Mbalizi nzima. Kwa hiyo ni jeshi kubwa sana ambalo limepata sifuri na hatuna mahali pa kuwapeleka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nikivishughulikia kuhakikisha kwamba sisi tunaondoa sifuri, na tulishaanza kukaribia kuiondoa sifuri. Tokea kipindi ambacho naingia madarakani nilikuta kuna 108 sifuri ambayo mimi nilikuwa sio diwani. Tuliondoa mpaka tukafika 19. Sasa kutoka 108 sisi tumeshusha mpaka 19. Sasa wenzetu wamepanda kwa kasi kutoka 19 wameenda 58. 58 naamini mwakani inawezekana pengine tukapata sifuri nusu ya wanafunzi, kitu ambacho ni hatari kabisa kwa taifa.
Asante sana.
Asante, nashukuru.